Mashirika ya umma na taasisi binafsi zimetakiwa kutoa msaada kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kwa lengo la kukamilisha ndoto zao na kuweza kujiajiri wenyewe. Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Sharifu Ali Sharif akizungumza mara baada ya makubaliano ya kushirikiana na uwezeshaji Incubation Program for University Students baina ya Chuo Kikuu cha Zanzibar ZU na Taasisi ya Uwezeshaji Kiuchumi ZEA, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa chuo hicho Kibele, Kusini Unguja.
Programu hii inatambua nafasi ya teknolojia na ubunifu wa kidijitali katika ulimwengu wa leo. Katika kipindi cha miaka mitatu ya utekelezaji wake, wanafunzi watawezeshwa kujifunza mbinu za kisasa za kijasiriamali, kubuni bidhaa na huduma mpya na hatimaye kuzileta sokoni kwa kutumia nyenzo za kidijitali. Hii ni fursa adhimu kwa vijana wetu kujenga msingi wa biashara zinazoweza kukua na kuchangia moja kwa moja kwenye uchumi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Ndugu wanafunzi na ndugu waalikwa, Zanzibar tunajivunia malengo ya muda mrefu yaliyoainishwa katika Dira ya Maendeleo ya 2050. Dira hii inatuhimiza kuwekeza katika maendeleo ya vijana wetu kwa kuwapa fursa za kiuchumi na elimu bora. Programu hii ya incubation ni sehemu ya utekelezaji wa malengo hayo, ambapo tunawaandaa wanafunzi sio tu kwa soko la ajira, bali pia kuwa waanzilishi wa biashara zitakazotatua changamoto za kijamii na kiuchumi. Napenda kutoa pongezi maalum kwa washirika wetu wa maendeleo wakiwemo ZEA, Chuo Kikuu cha Zanzibar ZU na wengine kwa kuongoza mpango huu wa kipekee. Ushirikiano wenu ni mfano wa kuigwa na sekta nyingine za umma na binafsi zinazoweza kushirikiana kuleta maendeleo endelevu. Serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali itaendelea kushirikiana nanyi kwa karibu ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata msaada unaohitajika ili mawazo yao yaweze kukua na kuwa biashara halisi. Nitoe rai kwa sekta binafsi na taasisi za fedha kuendelea kutoa msaada wao kwa vijana hawa, kwa kuwa wao ndio watakaokuwa msingi wa uchumi wetu baadaye. Aidha, nawaomba wakufunzi watakaotumika katika programu hii kutumia mbinu zitakazohakikisha kuwa wanafunzi hao wanafahamu vya kutosha na kujenga moyo wa kijasiriamali ili kuweza kufanikisha malengo ya programu hii kwa faida yao na kwa taifa kwa jumla. Uzinduzi wa leo ni mwanzo wa safari kubwa. Tuwe tayari kuendelea kuunga mkono vijana wetu, kuwekeza katika ubunifu na kuweka mazingira bora kwa ajili ya ukuaji wa ujasiriamali Zanzibar. Kwa pamoja tunaweza kufanya Zanzibar kuwa ni hub, yaani kitovu cha ubunifu, biashara na teknolojia. Baada ya kusema hayo, nitamke sasa kwamba nazindua rasmi programu hii ya ukuzaji na kulea, nimeifungua rasmi.
Naye mkurugenzi mtendaji ZEA Juma Burhani amesema.
Programu hii ya incubation program. Incubation, mheshimiwa, kwa Kiswahili ni kukuza na kuwalea hawa vijana. Programu hii imelenga pamoja na mambo mengine kujenga uwezo wa ujasiriamali kwa vijana wa vyuo vikuu, pia hasa katika kuwapa vifaa vya kijasiriamali ili waweze kubadilisha mawazo yao kuwa na biashara bora na endelevu. Programu hii inalenga kukuza huduma za kiubunifu na za uzalishaji wa bidhaa maeneo mbalimbali. Ni muhimu na kutoa utofauti wa uchumi na ustawi na muda mrefu kwa Zanzibar. Kwa ujumla, programu hii ina malengo makuu yafuatayo. Ya kwanza, kutoa ujuzi wa kijasiriamali na maarifa ya vitendo kwa wanafunzi ili waweze kuzindua na kuendesha biashara zao kwa mafanikio. Mbili, kuunda Njia iliyowekwa rasmi na kuwasaidia wanafunzi kuanzia kubuni wazo la biashara hadi kuanzisha na kukuza biashara zao. Tatu, kupitia ushirikiano wa vyuo vikuu, sekta binafsi na wataalamu wa ubunifu wa kidijitali, tutatoa msaada wa kila aina kwa ajili ya mafanikio ya vijana hawa. Lakini nne, kukuza utengenezaji wa bidhaa na huduma za ndani ili kuchangia moja kwa moja katika maendeleo ya kiuchumi hapa Zanzibar.
Kwa upande wake, makamu wa Chuo Kikuu cha Zanzibar ZU, Rashid Juma Rashid amesema mpango huo utasaidia wanafunzi kujiinua kiuchumi.
Chuo Kikuu cha Zanzibar kimejidhatiti katika kuhakikisha tunawapatia wanafunzi wetu elimu bora ya kuwajengea uwezo wa kujiajiri na kuajiri wengine kwa kutumia elimu watakayopata kupitia programu hii ya Incubator. Tukiwa na nia ya kuandaa kikazi au kizazi kipya cha wajasiriamali wa huduma na utengenezaji wa bidhaa, Chuo Kikuu cha Zanzibar kimejipanga vizuri kuhakikisha wanafunzi wetu wanapata mafunzo ya kipekee na yenye ujuzi unaohitajika katika soko. Kupitia programu hii tunaweza kuwajengea wanafunzi wetu misingi imara ya kuanzisha na kuendesha biashara zenye tija kwa maendeleo ya Zanzibar.
Sambamba na hayo, naibu waziri wa Chuo Kikuu cha Zanzibar ZU, Khatibu Hamadi Kombo amesema kuwa atafanya kazi fursa waliopatiwa kwani itasaidia kujiimarisha na kuwawezesha katika kujiinua kiuchumi.
Na leo tunafarijika sana kama wanafunzi wa Chuo Kikuu Zanzibar, ambaye nimesimama hapa kwa niaba ya serikali au kwa niaba ya wanafunzi wote, kwamba fursa hii tunaahidi kwamba tutaifanyia kazi vizuri, kwa sababu ni fursa ambayo inaenda kutusanua katika masuala mbalimbali ya kiajira, kwa sababu wanafunzi wengi tunasoma, lakini tunatarajia kwamba mwisho wa siku na sisi tufanye kazi, lakini kazi hizo manake tunasema hakuna kazi wakati kazi zipo, tunasubiri ajira wakati kazi zipo. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo imekuja kwetu na tunaahidi kuifanyia kazi vizuri, kwa sababu ndani yake itatoa uwanja mpana wa masuala ya fursa za ujasiriamali, fursa ya masuala mbalimbali ya kifedha, na tumeona hapa tutaweza kukopeshwa mpaka fedha ambazo kama wanafunzi tunaweza kutengeneza timu ya kuweza kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Kwa hiyo sisi tunafarijika sana na tunaahidi kuifanyia kazi ndani ya kipindi hichi ambacho tayari itaanza utekelezaji wake. Kwa hiyo MU ambazo zimesainiwa hapa si kwa makusudi ya watu wa nje, lakini makusudi wa hususa ni wanafunzi wa Chuo Kikuu Zanzibar. Kwa nini sio vyuo vingine? Kwa nini Zanzibar University? Hii ni kuona kwamba hii ni fursa imekuja kwetu na sisi tuna imani kwamba tutaifanyia vizuri. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, sisi tushukuru sana kwa mara nyingine na tunaahidi kuipokea fursa hii na kuifanyia kazi vizuri.
Nikiripoti ni mimi Aliyemrishwali wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.